Fullshangwe TV, habari zaidi.
La kwanza ni TARI kuhakikisha maeneo yake yote ya utafiti nchi nzima yanakuwa yana hati miliki za umiliki wa kisheria wa ardhi. Tofauti na ilivyo hivi sasa, hatuwezi kuendelea kuyapima maeneo yetu kwa kuonyesha kwa macho kwamba linaanzia hapa mpaka mwisho wa mti kule. Lazima tuyamiliki kwa mujibu wa sheria. Kwa hili ni agizo la TARI, vituo vyote lazima vituo vya TARI vimilikiwe, ardhi yake imilikiwe kwa mujibu wa sheria, mpate hati miliki. La pili, kumekuwepo na encroachment sasa hivi katika baadhi ya maeneo yetu mengi sana. Hakikisheni katika maeneo yetu yote mnaanza kuandaa bajeti za kuweka uzio kwenye vituo vyetu, na hasa katika mashamba yale ambayo yanazalisha mbegu bora. Lazima tuweke uzio katika mashamba yetu yote tunaozalisha mbegu bora. La tatu, iwe sasa katika mpango wa TARI ya kilimo cha umwagiliaji katika maeneo yetu. Hatuwezi kuendelea kutegemea maji ya mvua kuzalisha mbegu. Hii ni riski kubwa sana. Tumeona wenyewe mabadiliko ya tabia nchi. Lazima tutoke huko, tuanze sasa na mipango ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na mifumo ya umwagiliaji katika mashamba yetu. La nne, mahususi kwa ajili ya TARI Seliani, kuhakikisha mnakuja na mpango mkakati wa kukuza zao la ngano na uzalishaji wa mbegu bora, na hasa katika eneo la upatikanaji wa maeneo makubwa zaidi ya kuzalisha mbegu bora za ngano. Hayo ndio maelekezo yangu ambayo siku ya leo ningependa kuyaacha hapa kwenu.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.